Tumekusogezea hapa takwimu halisi za wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliochukua na kurejesha fomu nafasi ya wenyekiti na vijiji, mitaa na vitongoji mwaka 2024. Takwimu hizi ni kabla ya uteuzi uliofanywa na wasimamizi wasaidizi mkoa wa Iringa, ambapo mchungaji Peter Msigwa ameweza kujibiwa na Martin Maranja Masese. Na yeye mchungaji Peter Msigwa aliandika hivi, asema ukweli ni kwamba Chadema haijajipanga kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ndio idadi yao ya wagombea kwa upande wa wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa. Hii ni case study ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika mchungaji Peter Msigwa. Sasa nikusomee comment za wadau namna ambavyo walikuwa wamereact kupitia kile, na wakasema kwamba kuhusiana hicho ambacho amekiandika hizo ni takwimu feki. Sasa kupitia kwa Martin Maranja Masese, yeye ameweza kumjibu mchungaji Peter Msigwa. Amesema hivi haya yafuatayo. Amesema ng'ombe unajichoma kidole makalioni na kunusa. Takwimu feki kwamba Chadema haikujipanga kushiriki uchaguzi. Kwa nini sasa waume zako waandikishe watoto na marehemu kwenye daftari? Kwa nini wagombea wa Chadema ameenguliwa? Kwa nini watendaji walikimbia ofisi zao wasipokee fomu? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Martin baada ya kuona sasa kama mchungaji Peter Msigwa anazidi kuzungumza sana kuhusiana na Chadema. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali mara baada ya kuweza kumjibu mchungaji Peter Msigwa. Martin Maranja Masese wameweza kucomment. Nasema nafikiri elimu ingefaa kuliko matusi. Naamini kuwa si siasa ni wigo mpana zaidi. Huwezi jua, huenda siku mtakutana mkiwa chama kimoja. Hivyo jitahidi kuzuia jaziba, hasa pale unapomwelewesha mtu kinywa cha mzee kinanuka ugoro. Mwingine anasema kwamba silipendi hilo libaba, siku hizi limekuwa la ajabu ajabu. Mwingine anasema kwamba kwa nini wagombea wanauawa? Mwingine anasema kudhalilisha kutowea kitoweo adhimu na pendwa, nimesikia sana, tafadhali sana apewe jina lingine linalomfaa. Mwingine anasema ogopa sana kaka, ina uwezo wa kumnunulia mtu akili ikamuuzia ujinga, na ndio maana ulichokifanya kwa mropokaji uwezo wake wa kujenga hoja umeshakuwa sifuri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wametoa comment wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba mchungaji Peter Msigwa sasa anahitajika kuweza kuona kila mmoja anaweza kumjibu namna ambavyo kila mmoja anatamani kuweza kuona hawezi kuchomoa kwa namna yoyote ile. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na kutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.